Wanaume tusipojitahidi kwenye non-verbal, ni ngumu sana watu kuchukulia labda verbal yetu au hata written communication au hata akili, wanaweza kasema "Ah, huyu." Wanawake mna advantage kubwa sana when it comes to non-verbal, kwa sababu asilimia kubwa ya wanawake mnajua namna ya kuvaa. Tukienda direct kwenye somo letu la public speaking na presentation, wengi wanaweza kafikiri kwamba public speaking ni kwa ajili ya public speakers, ya kwa ajili ya inspirational speakers, ni kwa ajili ya motivational speakers, ni kwa ajili ya maybe radio and TV personalities, maybe kwa ajili ya politicians, eh? Kwa hiyo watu ukizungumzia kuzungumza mbele za watu, kuongea mbele za watu, ni musicians or artists, lakini ukweli ni kwamba public speaking ni kwa kila mtu. Public speaking ni kipengele cha communication skills. Na nimepata nafasi ya kuzungumza na watu wengi kwenye events, makampuni, lakini when we come to fears, the top 5 fears, wanasema public speaking imo. Sasa tunaweza sisi wenyewe tukajiuliza, is it true kwako wewe mwenyewe kwamba kati ya hizi top 5 fears, inaweza ikawa labda wewe huogopi spiders, huogopi darkness, huogopi heights, lakini wanasema kwamba tukizaliwa tunazaliwa na hofu mbili, fear of heights and fear of a loud sound. Yani normally mwanadamu yeyote anazaliwa na hofu mbili, then hizi nyingine hizi tunajifunza along the way. Sasa swali letu kwa wale ambao wako online, naomba mtuandikie kwenye top 5 fears. What are your top 5 fears? Je, public speaking ipo kwenye hizo top 5 fears? Tukikwambia kwamba simama, Ipo eh?
Mimi ipo.
Tukikwambia simama, ongea na watu hawa 100, kuna reactions unazipata? Sasa kuna reactions za kawaida ambazo you feel a little bit anxious, mikono inaweza ikasweti kidogo, lakini ukiona sasa ina sweat zaidi, unatetemeka mpaka unasahau jina lako, unasahau content, ujue hapo tayari, yaani kwenye hizi asilimia inawezekana ipo juu hapa kuliko hata kifo. Ukiona kwamba unafika kiwango ambacho when they tell you kesho kuna presentation, usiku huo unaumwa, unaanza kuharisha, yaani unatafuta sababu yoyote ya kuto kuhudhuria hicho kikao, kwa sababu amekwambia kuna presentation, then it ipo kwenye hizi fear. Tena inaweza ikawa ile ya juu kabisa kuliko hata kifo. Kuna watu ambao mimi nimekutana nao last year. Kuna mwanafunzi mmoja alikuja, anafanya kazi benki, ni moja ya benki kubwa hapa hapa Tanzania. Sasa mwanzoni alikuwa kwenye kitengo cha, I think it was procurement or something like that, kitengo ambacho ni yeye anakaa nyuma ya desk, hakutani na watu. And then wakamhamisha, wakampromote, wakampeleka kwenye kitengo cha events, inaitwa events communication and customer service, kitu kama hicho, and CSR. Maana yake anakutana na donors, anakutana na wahitaji ambao wanafadhiliwa na ile benki, anakutana na watu, ana present kwenye ma event, yeye ndo anatumwa. Alitaka kukataa ile position kwa sababu ilikuwa ina involve public speaking. So rafiki yake akamwambia nenda kajifunze, ndo akaja sasa kujifunza kwangu, tukamfundishia hapa hapa, ilikuwa wiki 2. So Imagine mtu anataka kuacha promotion kwa sababu position yake na involve public speaking. Tunaweza tukaona hofu ambayo watu wanayo. Kuna wengine kwenye msiba, kwenye harusi, kumwambia tu kwamba simama wasalimie watu, anakataa kabisa. Au hata kwenye vikao, changia hata kidogo, anakuambia hapana, hapana. Yani hataki kusimama. Hofu ya public speaking. Kwa hiyo sisi tujiulize kwamba kwetu skill ya public speaking, ujuzi tulionao wa kuzungumza mbele za watu ni kiasi gani? Lakini watafiti wanasema ukiweza kujifunza namna ya kuzungumza mbele za watu, skill ya kuzungumza mbele za watu inaweza ikaongeza influence yako, inaweza ikaongeza ubora wako, inaweza ikaongeza thamani yako kuanzia 30% mpaka zaidi ya 70. Maanake kama wewe ni mwalimu, inaweza ikaongeza uwezo wako wa kuwa mwalimu bora. Kama wewe ni mwanasheria, wewe ni daktari, itaongeza, yani itakutofautisha na madaktari wengine. So this is not just a skill for these people here. It's not a skill for only public speakers ambao tunasema ni professional public speakers kama akina Duka Huru, kwamba corporate trainers na nini. No, it is a skill ambayo kila mmoja anahitaji, kuanzia mjasiriamali, baba wa nyumbani, mama wa nyumbani, yani as long as wewe unafanya communication, kwa sababu public speaking iko kwenye umbrella ya communication. As long as unafanya communication na watu, na sisi wote tunafanya communication. Mara nyingi hawa videographers wao wanajificha nyuma ya kamera, lakini kwenye matukio kadhaa wanaitwa, bwana, naomba tumtambulishe videographer wetu. Sasa kwa sababu hawajazoea kuzungumza mbele za watu, pale wanakosa hata maneno ya kujitambulisha, na akijitambulisha vibaya, maana yake watu hawatomchukulia serious. Hata wale ambao wangempa kazi unakuta hawezi kumpa kazi. Kwa hiyo ni muhimu sana tujifunze haya yote. Sasa communication inatusaidia kwanza kuzungumza kwa confidence. Yaani unaposimama mbele za watu, kama umejifunza mbinu tofauti tofauti za kutumia maneno, vitendo, namna ya kuengage na audience, utajikuta kwamba you develop more confidence. Kwa sababu unajua kwamba nikisimama mbele za watu natakiwa nifanye moja, mbili, tatu. So your confidence what? Rises. Lakini cha pili, when you learn speaking or when you learn the skills of public speaking, utajikuta namna unavyo structure mazungumzo yako. Hata ukizungumza kwa dakika 2, watu wanasema wow, jamaa ameongea point. Kumbe wewe ulijifunza namna ya kustructure kwamba nikisimama hata kama nimepewa dakika 5, naanza na hiki, naweka hiki, namaliza na hiki. Yule ambaye hajajifunza hizi skills atabwabwaja tu, ataleta hiki, ataongelea chakula, ataongelea hiki. Ndani ya dakika 5 watu hawaelewi huyu ametuambia pointi ipi, kwa sababu hajajua namna ya kustructure ile presentation yake. Lakini kingine, namna ya kudeliver. Unaweza ukawa una ujumbe mzuri tu, lakini unaudeliver vipi? Kwa hiyo hapo ndo tunakuja kwamba neno gani ambao umelitumia, umetumia samahani au umetumia yaishe tu, namna ya ku deliver yote. Yani umeomba msamaha lakini kwa njia tofauti. Mwingine anasema si yaishe tu basi nisamee. Zote ni delivery. Sasa jinsi unavyo deliver kuanzia kwenye verbal, non-verbal na written communication, and then namna ya kuinfluence decision kwa kuzungumza. Utakapojifunza namna ya kuzungumza, kuna watu wanaweza wakawa hawana mawazo ya kufanya maamuzi fulani, lakini baada ya wewe kuzungumza wakafanya maamuzi. Kwa hiyo wakati tunajifunza public speaking, utajikuta kwamba kuna namna ambavyo unaweza ukazungumza, especially kwa wajasiriamali. Utakapopewa muda wa kuzungumza mbele ya wateja watarajiwa, prospects, kuna namna unaweza ukazungumza, mtu ambaye alikuwa haendi kununua product Akaona uhitaji wa kununua product. Mtu ambaye alikuwa haendi kukupa kazi akaona huyu mtu namuhitaji, akachukua namba yako. So you can also influence decisions of other people. Kwenye tutaangalia kwenye triangle of communication, lakini jinsi akina baba tunavyo communicate na tunavyotafsiri messages ni tofauti na akina mama. Hiyo lazima tulielewe vizuri tukija kwenye communication. Sisi wanaume we don't take too much details when it comes to communication. Nikikutana na mtu yani, vipi, poa poa, imeisha. Mwanamke akikutana na mwingine au mwanamke mwenzake, ile salamu tayari ameshaanza kuscan kuanzia kwenye miwani aliyovaa, nywele za shilingi ngapi, kiatu alichoki, yani ndani ya sekunde 5 amesha scan kila kitu, ameshika funguo hajashika, amevaa high heels hajavaa. It's different when it comes to gender hizi. Kwa hiyo lazima tujue wakati tunafanya communication, ujue nafanya communication na mdada au nafanya communication na mbaba. Wababa hatuna mambo mengi sana, yaani hata sisi tukikutana, yaani huwezi kuona kwamba mtu anamchunguza, ah, mbona umenunua shati jipya sijui na nini na nini, wala. Lakini mwanamke wakikutana, hey, hii blouse ulinunua wapi? Maana yake ameshaichunguza, ameona ni mpya. Unaona? So we need to know that. Sasa kwenye upande wa verbal communication. Verbal communication maana yake ni yale maneno ambayo tunayazungumza. Triangle ya communication iko hivi, ina mambo matatu. Cha kwanza kuna written communication. Kwa hiyo maandishi yote kuanzia kwenye text message, email, proposal, sijui WhatsApp messages, hiyo yote ni written communication. Then tunakuja kwenye verbal communication ambayo sasa public speaking inabeba pia kipengele kikubwa sana, maneno ambayo yanasikika, matamshi, lugha unayotumia, hiyo yote ni verbal communication. Then tunakuja kwenye non verbal. Sasa non verbal, wataalamu wanasema hii inachukua zaidi ya asilimia 55 when it comes to communication, kwa sababu before you start talking hapa, kabla hujaanza kuzungumza, watu wameshaanza kuona amevaje, amesuka vipi, amenyoa vipi, amesimama vipi. Yani hii non-verbal hii, mikono jinsi unavyoitumia, baadaye tutaiangalia namna ya kutumia non-verbal. Non-verbal inaongea sana. Sasa non-verbal watu wanaweza wakakuchukulia negative kwa sababu ile first impression, eh? Jinsi ulivyovaa, una manywele manywele na nini, kumbe wewe ni mtu wa maana, lakini kwa sababu jinsi ulivyovaa mtu anasema, ah, huyu atatuambia nini huyu, unaona, au mchafu mchafu na nini, lakini nondo zipo. Sasa sisi wanaume tusipojitahidi kwenye non-verbal, ni ngumu sana watu kuchukulia labda verbal yetu au hata written communication au hata akili, wanaweza kasema, ah, huyu. Wanawake mna advantage kubwa sana when it comes to non-verbal, kwa sababu asilimia kubwa ya wanawake mnajua namna ya kuvaa, mnapendeza, kwa hiyo hiyo inawabeba. Kuna somo langu moja nalifundisha linaitwa content versus packaging. Kwa wanawake packaging mna asilimia 90, 100. Sasa mnatakiwa sasa mconnect na content, kwamba you meet a very beautiful lady. Sasa msimamishe aongee kitu ambacho kinaendana na uzuri wake, unaona? So the packaging is always good kwa wanawake, mna advantage hii, very nice.
Match na content. Kwa hiyo usiwe uzuri tu, yaani ukizungumza mbele za watu waanze kuona okay, zimo. Unaona? Kwa hiyo when it comes to wanaume kwenye packaging, wanaume wengi wanafeli, lakini ukishaongea na mwanaume unasema huyu jamaa ana akili, nilikuwa na mdharau eh? Si tunaonaga hata mafundi na nini, unaona mchafu mchafu, lakini jamani nondo, kama ni kutengeneza gari anajua kweli kweli, unaona? Kama ni kupiga rangi anajua, au kufanya kitu fulani kompyuta anajua, lakini amevaa hovyo hovyo. So lazima tuangalie pia hivyo vitu kwamba kwenye non-verbal hapa, when we stand in front of the people, sisi public speakers, professional public speakers, kuna namna tunavyovaa, na wengine sio kwamba tunapenda kuvaa kwamba suti, kuvaa nini, lakini tunajua kwamba hii ina count, kwamba nitakapovaa vibaya mpaka watu waje wachukue nondo zangu, yani itakuwa imechukua muda sana, kwa sababu every time you stand in front of the people kuna makundi matatu. Kuna makundi matatu. Wale ambao mko online, haya makundi matatu naomba kila unaposimama mbele za watu lazima uyabaini haya makundi matatu mapema sana, uanze kujua kwamba kundi la kwanza ni watu ambao wamekukubali, yani these ones they like you, and mara nyingi wanasema it is 25%. These ones they like you all of a sudden, yani amekupenda tu, yani out of nowhere. And then kundi la pili ni wale ambao hawajakupenda, hawajakupenda maybe kwa sababu una komwe, una pua kubwa, wewe ni mfupi, wewe ni mweusi, unafanana kama ex wake, yani akikuangalia, yani ile first impression, labda umefuga ndevu, hapendi ndevu, hajakupenda. Sasa kundi la tatu ni wale ambao wako 50-50, and that is 50% of your audience. Sasa hawa wanasubiri, wako hapo katikati, niende huku kwenye unlike au kwenye like. Kwa hiyo the moment you start opening your mouth, utakapoanza kufungua mdomo wako hapa, ita determine kwamba huyu nimpeleke kwenye kundi la kumpenda au niachane naye. So wewe una kazi hawa 50% uwapeleke huku na hawa waanze kuwabadilisha uwapeleke huku. Na I'm telling you the truth, sio wote utawabadilisha, sio wote. Wapo wengine mpaka unamaliza presentation yako, however smart it is, however good it is, wapo wengine hapa watabaki hapa, na wengine watasema sawa, yani presentation yake nzuri, lakini pale hajaongea vizuri. Yani watatafuta tu sababu yoyote, and that is how humans are. Kwa hiyo wewe unachotakiwa kufanya kwamba kwenye hii 50% hii at least nihamishe kiasi fulani, na hii 25 nihamishe asilimia kadhaa, niwe na watu ambao nikiongea nao wanabeba ule ujumbe wangu, wanaenda wanaufanyia kazi. Usipofanya hivyo utajikuta umepoteza muda mwingi sana, unahangaika kukamilisha kwamba wote ni wahamishe wote, huwezi kuwahamisha wote. Why do we do public speaking? Hizi ndo sababu kubwa kwa nini tunafanya speaking. Na inawezekana ulikuwa hujawahi kujiuliza kwa nini nizungumze, kwa nini nijifunze speaking, kwa nini nijifunze presentation skills. Kila unaposimama you're either unaelimisha, unawaelimisha watu kuhusu jambo fulani. Kama labda ni Focus, anaelimisha namna ya kutumia jewelry. Mwanamke anawezaje kuvaa cheni nzuri na ikampendeza, unawaelimisha. Lakini unaweza ukazungumza kwa ajili ya kuinspire au kumotivate, kuwapa hamasa, lakini lengo kubwa ni transformation, kwamba nitakapoanza hizi dakika zangu, nimepewa dakika 5, kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 5, by the time namaliza kuwepo na mabadiliko ya audience yangu, aidha katika imani zao walikuwa wanaamini kwamba public speaking ni ngumu, by the time namaliza wawe wanaamini kwamba public speaking inawezekana. Labda mwanzoni nikiwa naanza walikuwa hawaamini katika uwekezaji wa ardhi, by the time namaliza lazima kuwepo na transformation, mental transformation, physical transformation. Hiyo ndo lengo kubwa la public speaking. Lakini tukija kwenye benefits, benefits zipo nyingi sana. Kwa hiyo mtu anaweza akajiuliza, kwa nini mimi nijifunze public speaking? Benefits ni kubwa sana. Ukiachana na kuongeza thamani yako na influence yako wewe kama speaker, kujua namna ya kuzungumza, hizi zote ni benefits. Hii inaweza ikawa benefit kubwa, it enhances your communication skills, yani inaongeza uwezo wako wa kuwasiliana kwenye dunia hii. As long as utakuwepo kwenye dunia hii, utaendelea kuwasiliana na watu. Unyamaze, uongee, usifanye chochote, unawasiliana. That is how difficult it is. Communication, it's unavoidable. Kwa sababu nikikuuliza jambo, nikamuuliza Mr. Kombo kwamba Mr. Kombo, leo utakula chakula? Akinijibu amewasiliana, asiponijibu amewasiliana, si ndio jamani eh? Kwa hiyo akinyamaza naweza nikasema amenidharau au hataki, tayari amesha communicate. Kwa hiyo kwa vyovyote, there is no way you can avoid communication. Ukimtumia mpenzi wako message, akiijibu amecommunicate, asipoijibu amecommunicate. Akichelewa akasema ngoja nisubiri nimjibu vizuri baadaye, tayari kuna ujumbe umetumwa kwamba either huyu yuko busy au hataki kunijibu au jibu la hili swali hana. You cannot avoid communication. Lakini kuna hizi benefits nyingine, self confidence. The moment ukishajifunza namna ya kuzungumza mbele za watu, watu watano, watu 10, confidence yako lazima iongezeke. Na ndio maana politicians unakuta wana confidence ya hali ya juu, wamejifunza namna ya kuzungumza mbele za watu, and it's easy to manipulate. Kwa sababu gani? They have confidence. Moja ya watu ambao mimi napenda confidence yao, kwa wale ambao mnatumia daladala, hata sisi wengine wasomi, we don't match confidence ya konda. Sio kama mmewahi gundua hicho kitu. Yaani kondakta wa daladala anaweza akakwambia, wewe dada, wewe aliyesuka wewe, sogea. Yaani hiyo confidence hiyo ya kukuamrisha, mpaka wengine wasomi wanakosa hiyo confidence. Sio kama mmewahi kugundua hicho kitu. Confidence nyingine ya wale ambao Focus yupo Kariakoo, wale ambao wanabeba mizigo, hawajali wewe una suti, wewe una nini, yani yeye anakwambia pisha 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 pisha. They don't care. They are so confident. Kwa hiyo na sisi sasa tunatakiwa tuwe na confidence ya namna hiyo tunaposimama mbele za watu kwamba these are people like me. Hicho ni kitu cha kwanza, lakini nina ujumbe ambao unaenda kuwapa. Kwa hiyo they will like my presentation or the content ambayo unaenda kuwapa. Sasa tunapoenda kwenye interview, kwa nini tunaogopa? Ende Shamsi, kwenye hauendi kuchapwa, na hata kikubwa sana ambacho watakuambia kwamba hujapata hii kazi. Yani that is the worst thing that they can do to you. Hawaendi kutoa macho yako, yani that is, lakini unakuta watu wanatetemeka, wanatetemeka yani. Kwa hiyo confidence ni kitu kimoja ambacho when you learn how to speak inaongeza kujiamini. Leadership skills, viongozi wote najikuta kwamba kama kiongozi hajui kuongea mbele za watu, Maana yake anatafuta njia ya kuongea na watu ambayo inaweza isiwe effective, kwa sababu kama wewe ndo unajua kila kitu and huwezi kuongea na timu yako. Mimi na rafiki yangu yuko benki moja hapa mjini, benki kubwa tu, amepewa cheo kikubwa, head of IT, ni one of the biggest banks here, lakini baada ya miezi 6 akaja akaniambia kwamba sijawahi kufanya kikao na timu ya IT. Nikamuuliza kwa nini? Mimi anaogopa. Timu yake ina watu kama 70. Mimi anaogopa kuwakusanya wote kwa pamoja. Kwa hiyo anakutana na moja moja, wawili, watatu, lakini hajawahi kuwakusanya wote. Kwa sababu gani? Anaogopa. Sasa lazima hiyo ikaanza ku affect leadership skills zake. So public speaking inatusaidia hapa, lakini persuasion and influence, ukijifunza namna ya kuzungumza mbele za watu, maana yake hata kuuza inakuwa rahisi. Career prospects, kuna watu ambao sasa hivi tunawaona kwa sababu wanajua kuzungumza, wanapewa opportunities, wanapewa fursa, wengine wanapandishwa vyeo kwa sababu wanajua kuzungumza. Tukimweka Mkenya hapa na tukamweka Mtanzania hapa, unaweza ukakuta Mkenya hajasoma lakini anajua kujieleza, huyu amesoma akashindwa kujieleza. It happens all the time. Kwa hiyo hiyo inaweza ikaongeza pia career. Overcoming fear and anxiety. Unaona, kuna watu kwenye swala la fear and anxiety linakuja kuzaa tatizo la mental health. Kwa hiyo ukijifunza namna ya kuzungumza mbele za watu, kuna fear nyingine huwezi kuanza kuwa nazo, kwamba watu wanakuintimidate na nini, huwezi kuwa nazo. Lakini masuala ya critical thinking, as I'm speaking right now, wakati naongea hapa nafikiria slide inayofuata, lakini at the same time wakati nazungumza na wewe nafikiria mfano gani ambao unafaa kwenye slide iliyopo. You see how critical I'm thinking, eh? Kwa hiyo the more you speak in front of the people, inaongeza pia ubongo, you sharpen your mind, kwa sababu utahitaji mfano wa kutumia wakati unazungumza, utahitaji story ya kuzungumza, utahitaji kuangalia audience yako kujua yupi ambayo yuko kwenye 25% walionipenda, yupi ambayo yuko kwenye 25% walionichukua. Yaani ukiangalia tu huyu bado sijamfikia. Kwa hiyo critical thinking, public speaking inaongeza hiyo. Effective presentation skills. Ukishajifunza public speaking, maana yake utajifunza namna ya kupresent, hata kutengeneza sijui PowerPoint na nini, kwa sababu itafika wakati utahitajika kutumia PowerPoint. Kwa hiyo unajikuta automatically unajifunza vitu vingine. Namna ya kutengeneza awareness kama una products, wewe ni mjasiriamali, facilitate knowledge sharing, kushare knowledge, personal and professional relationship, namna ya kufanya networking. Kuna moja ya kitabu changu kinaitwa na Get Connected. Ukijifunza namna ya kuzungumza na watu au kuzungumza mbele za watu, ni rahisi sana wewe kunetwork na watu, ni rahisi sana, it's not a problem. Lakini pia inatengeneza empathy and understanding. Ukianza kuzungumza mbele za watu, unaanza kuelewa kwamba kuna watu katika kategori tofauti. Wapo ambao wanaelewa kwa haraka, wapo ambao wanaelewa kwa spidi ndogo, lakini pia wapo ambao wanapenda kushare, wapo ambao hawataki, introverts na extroverts. Unaanza kuelewa audience tofauti tofauti, unaanza kuelewa jinsi watu wengine wanavoishi na wanavotafakari mambo fulani fulani. Lakini hii ya inspiring and motivation, hiyo pia tumeshaizungumzia. So these are some of the benefits na nyingine nyingine nyingi, lakini mimi naweza nikawaambia kwamba kuna benefit nyingine ambayo hatujaiweka hapa ya swala la pesa.